Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, na leo pamoja na mambo mengine ambayo tayari umekwisha yapata, tutaangazia pia swala la mapambano dhidi ya mimba za utotoni kupitia sanaa na wasanii. Sasa hii inaendeshwa na Makumbusho ya Taifa kupitia programu yao ya Art Explosions, ndio
Museum Art Explosion.
Art Museum Explosion. Miongoni mwa kampeni zilizo ndani ya programu hii ni swala zima la vita au mapambano dhidi ya mimba za utotoni. Hapa studio tumemwalika Sixmund J. Bagashe. Huyu ni mtaalamu wa Makumbusho ya Taifa. Karibu sana bwana Sixmund.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Adrian Nyandamale. Huyu ni rais wa shirikisho la wasanii wa sanaa za ufundi. Karibu sana.
Asante sana.
Nimesikia wanakuita profesa au ni jina la sanaa?
Hapana, utani tu. Ni utani tu.
Haya, profesa wa sanaa, karibu sana.
Ni utani.
Nianzie kwako, nafasi yako.
Yeah.
Tunaposema sanaa za ufundi tunataka kubadilisha zipi?
Ya kwanza ni kanushe mimi sio profesa, ni utani tu. Ya, sanaa za ufundi ni silaha iliyobuniwa kwa kuunganisha sanaa za uoni na kazi za mikono ambazo ni mjumuisho wa sanaa za uchoraji, uchongaji, ufinyanzi, mavazi, wanamitindo, urembo wa majumba ndani na nje na kadhalika.
Ile interior designing, hiyo yote ni sanaa ya ufundi.
Yeah. Hizo sanaa za ufundi.
Okay.
Yeah.
Baadaye nitafahamu sasa sanaa ya ufundi na vita dhidi ya mimba za utotoni linahusika vipi.
Yeah.
Naam, nirudi kwako Sixmund, wewe kama mtaalamu wa Makumbusho ya Taifa, kazi za Makumbusho ya Taifa kwanza, hebu tudokeze kwa ufupi, alafu tuelewe kwa nini mmekuja na programu ya mimba za utotoni.
Kabisa.
Asante sana. Makumbusho ya Taifa ina kazi kubwa ya kufanya utafiti wa amali za jamii au vitu vyote vinavyothaminiwa na jamii ambavyo viko hatarini kupotea. Kwa hiyo yenyewe inafanya utafiti huo na kuvihifadhi Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo inaviondoa kwenye ile mikono hatarishi au katika mazingira hatarishi na kuzihifadhi. Na baada ya kuzihifadhi inaelimisha jamii kwa kupitia vitu vile, kwa kuweka maonyesho katika kumbi mbalimbali. Na baada ya kuweka maonyesho, kwa hiyo tuseme kwamba ni kutoa fursa kwa Watanzania kuja kuona vile vitu ambavyo vimehifadhiwa ndani ya Makumbusho ya Taifa. Lakini makumbusho ina kazi pia ya kuandaa programu mbalimbali za kielimu, ukiachana na vile vionyeshwa tu ambavyo au mikusanyo ambayo imekusanywa baada ya kufanyia utafiti, lakini pia inatengeneza programu mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii dhidi ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii. Sasa kwa kifupi ni kwamba Makumbusho ya Taifa ambao ni mwamvuli mkubwa, chini yake kuna makumbusho ziko 7. Dar es Salaam tuna makumbusho 2 ambayo ni makumbusho na nyumba ya utamaduni iko katikati ya mji pale mkabala na chuo cha IFM. Lakini kuna makumbusho ya kijiji cha makumbusho ambayo yenyewe imebeba historia ya nyumba au makazi ya makabila mbalimbali ya Tanzania. Arusha tuna makumbusho 2. Makumbusho ya Azimio la Arusha ambayo imebeba historia ya Azimio la Arusha, lakini tuna makumbusho ya elimu viumbe. Hii sayansi ya viumbe. Kwa hiyo tuna makumbusho pale. Ukienda Butiama tuna makumbusho ya Mwalimu Nyerere. Tunajua kabisa kwamba hayati baba wa taifa ametoa mchango mkubwa sana katika taifa hili. Kwa hiyo Makumbusho ya Taifa iliona kuna haja kubwa ya kuhifadhi urithi ule wa mchango wa baba wa taifa pale Butiama. Kwa hiyo tuna makumbusho pale Butiama. Songea tuna makumbusho nyingine 2. Moja ya vita vya Majimaji. Historia ya vita Majimaji ni kubwa na si ya kubezwa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweke makumbusho ambayo itakayoangazia historia nzima ya vita vya Majimaji pale. Lakini tuna makumbusho mpya iko Songea ya mzee wetu hayati Rashid Mfaume Kawawa. Na historia kubwa ndani ya nchi hii, katoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tumeona ni vyema sasa tuweke makumbusho pale. Kwa hiyo ukienda Songea kuna makumbusho hizo mbili ambazo ya vita vya Majimaji, lakini ya mwalimu ya mzee Rashid Mfaume Kawawa. Kwa hiyo jumla katika mwamvuli huu mkubwa wa makumbusho ya taifa tunakuwa na makumbusho 7. Sasa swali la pili ni kwa nini tumeingia katika programu hii ya mapambano dhidi ya mimba za utotoni. Kama nilivyosema awali kwamba moja kati ya kazi ya makumbusho ni kutengeneza programs. Kutengeneza programs zitakazoangazia changamoto au mambo ya kila siku ya jamii ili kuweza kuikumbusha jamii tulipotoka, tulipo na tunapoelekea kwa kupitia programu hizo. Tumekuwa na programs za maadhimisho mbalimbali ya kitaifa, siku za uhuru. Kwa hiyo tunatengeneza program kwa ajili ya shughuli za uhuru, tunaita wanafunzi wanajadiliana, lengo ni kuwarithisha historia hii muhimu ya matukio ya kitaifa. Lakini hatuangalii tu matukio ya kitaifa, sasa tunaangalia pia changamoto kama nilivyosema za kijamii. Mwaka jana tuliangazia changamoto ya rushwa kwa kupitia programu hii ya Museum Art Explosion. Tuliona ni vyema tuanzishe programu ya Museum Art Explosion ili tuweze sasa kuwatumia wasanii wetu wa ndani na kazi zao za sanaa waweze kuangazia changamoto za kijamii badala ya wale walio wengi kutumia muda wao na kazi zao za sanaa kuzungumzia mambo binafsi kama mapenzi na kadhalika yako kwenye jamii, lakini labda nizungumzie kwamba mambo yao kabisa, lakini yale mambo yao binafsi na kuzungumzia sana sana au kubeba maumbo yenye tamaduni za kimagharibi zaidi, ambazo hizo ndizo zinaharibu kidogo utamaduni wetu.
Mapenzi yako kwenye jamii. Dhamira kongwe hiyo. Nje.
Sasa tumeona kwamba tuwatumie hawa ili waweze kuingia ndani na kuweza kuzungumzia changamoto
Bwana Adrian, nirudi kwako kidogo.
Yes. Yeah.
Hebu niambie kidogo nguvu ya sanaa katika kumbadilisha mwanajamii.
Sanaa ina nguvu kubwa sana. Ya kwanza, kwa ufupi, sanaa tu ni sura ya taifa. Unajua taifa bila sanaa ni sawasawa na yai. Mara nyingi wanasema huwezi kujua ni kama leo limekasirika au limecheka, hata umri wako huwezi kujua.
Yai, sasa lina sura fulani.
Yai yani imekaa kaa, huwezi kujua wapi mbele wapi nyuma. Umeona? Kwa hiyo sanaa ina nguvu kubwa sana. Na katika dunia hamna mahala ambapo umeweza kupeleka ujumbe, umeweza kufanya kampeni yoyote ikafanikiwa bila kutumia sanaa. Iwe kufundisha mashuleni katika ngazi zote. We ni mzee mwenzangu Muhenga na kuona Juma na Roza umesoma, tumetumia sana michoro. Watoto wanaelewa zaidi kwenye michoro. Lakini hata kwenye viwanda sasa hivi nchi yetu inaenda kwenye uchumi wa kati unatumia viwanda. Sasa lazima sanaa inatumika sana kuchora hata majengo, kuchora mavazi, kuchora vitendea kazi, hata mashine huwa zinachorwa kwanza kabla hazijaumbwa. Kwa hiyo nguvu ya sanaa katika nyanja zote, hamna mahala ambapo maisha yataenda bila sanaa. Mtu mmoja asha kusema sanaa ni maisha. Hata chakula pia ni sanaa.
Na mwasisi wa sanaa ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Maana uumbaji wenyewe ule ni sanaa.
Yes. Yeah. Wakati mwingine hata chakula ukitengewa vibaya, hata ugali ukipakuliwa tu hivi bila kuwekwa vizuri unaweza usile. Lakini namna ya kuipaki tu ile na nini, yote ni sanaa.
Yote ni sanaa.
Kwa hiyo sanaa ina nguvu kubwa sana katika kubadilisha fikra za jamii, na imekuwa inatumika na itaendelea kutumika, hamna sehemu ambako utaiacha. Yeah. Kwa nguvu ya sanaa, nikijibu swali lako, ni kubwa sana katika engo zote.
Okay.
Elimu, kampeni, kupeleka ujumbe.
Japo tumesikia katibu wa Chama cha Mapinduzi anasema sasa hivi kampeni hawatatumika wasanii.
Yeah.
Hajasema atatumia wasanii. Atasema atatumia wasanii wa chama.
Wasanii wa ndani.
Hawezi kukwepa. Au unakwepaje? Kwa sababu vijana Jazz ni wasanii. TOT ni wasanii. Kwa hiyo sanaa iko pale pale.
Sanaa iko pale pale.
Swala ni Adrian au Sixmund, hilo ni jambo jingine, lakini sanaa lazima itumike. Yeah.
Naam, pengine hata mbwembwe tu za jukani zinaweza ikawa sanaa vile vile.
Yes.
Naam, sasa hivi tunazungumza swala la ile Museum Art Explosion, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo kuhusu hiyo na uhusiano wake na mimba za utotoni.
Programu ya Museum Art Explosion tulianzisha mwaka 2016. Kama nilivyosema ni kwamba lengo ni kutoa fursa kwa wasanii wetu wa Tanzania ambao wanafanya kazi zenye maadili ya Kitanzania kuweza kushirikiana na makumbusho katika kuangazia changamoto mbalimbali au kutoa ujumbe au pia kurithisha utamaduni wetu huu kwa kizazi hichi hata na kwa wageni ambao wanaoingia ndani ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa na hii program ambayo kila mwisho wa mwezi tunatoa nafasi hii kwa wasanii wetu wa Kitanzania. Ijumaa kila mwisho wa mwezi wanapata nafasi ya kuonyesha maonyesho yao pale makumbusho yetu, ambayo tuna theater nzuri sana, lakini pia tuna ukumbi wa kuonyesha kazi za sanaa za ufundi kwa muda wa ile juma la mwisho wa mwezi. Sasa hivi tumeona kwamba tutoke kwenye yale maonyesho ya kila mwisho wa mwezi kama sehemu ya burudani na urithishaji wa urithi huu wa utamaduni, ndani yake sasa tuweke mada, tuzungumzie kitu fulani ambacho kinaigusa jamii zaidi. Sasa mwaka jana tuliangazia mapambano dhidi ya rushwa. Tunajua serikali hii ya awamu ya tano inapambana sana na rushwa ili kuifanya Tanzania iwe Tanzania bora. Sasa sisi tuliingia katika mapambano hayo kwa kupitia wasanii. Walitengeneza kazi zao za sanaa na tukafanya maonyesho Dar es Salaam, mikoa ya kusini na kaskazini. Sasa kama rais alivyosema, hilo tulitambua kwa sababu ya nguvu ya sanaa. Sasa mwaka huu tukasema kuna haja ya kuangalia mimba za utotoni kwa sababu ni tatizo kubwa. Kwa takwimu ambazo tulizozipata kutoka kwa mtaalamu wa Wizara ya Afya, alisema Tanzania ni ya tatu katika nchi za Afrika. Sasa ina maana kwamba tusipo lipigia kelele au tusipo elimishana sisi wa Tanzania ili tuachane na hizi tabia za kuwabandika mimba watoto wadogo, ina maana kwamba tunaweza tukakimbilia kwenye nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tukasema sisi tuna nafasi katika jamii ya kuielimisha jamii kwamba hili ni tatizo kubwa. Sasa wasanii wameingilia kati pale. Katika programu hii ya mimba za utotoni, tulichokifanya ni kwamba tumewaita wasanii, tukawaita wadau mbalimbali, kwanza wawaelimishe wasanii juu ya madhara haya, juu ya ufahamu, yani wapate ufahamu mzima juu ya mimba za utotoni, ili wakitoka pale wakatengeneze kazi zao za sanaa ambazo zitaangazia changamoto hii. Kwa hiyo tulikuwa na wataalam kutoka jeshi la polisi, tulikuwa na wataalam kutoka TAKUKURU, tulikuwa na wataalam kutoka Wizara ya Afya, tulikuwa na wataalam kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zina pambana na mimba za utotoni. Tulikuwa na walimu wa shule za msingi na sekondari, tulikuwa na wanafunzi wenyewe waje wazungumzie haya. Kwa hiyo wasanii walipata mengi sana kutoka kwa hawa wote. Sasa wametengeneza kazi za sanaa, wachongaji wamechonga, waigizaji wametengeneza mchezo wao wa kuigiza ambao ndani yake utakuwa na ngoma na muziki. Tarehe 27 mwezi huu ndio kutakuwa na maonyesho sasa rasmi kwa ajili ya wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani ambao ni zaidi ya 600 wameshathibitisha kuja kwenye maonyesho hayo.
Na atafanyika hapa katika Makumbusho ya Taifa.
Yatafanyika pale Makumbusho ya Taifa.
Ya kijiji cha Makumbusho au Makumbusho ya Taifa?
Hapana, Makumbusho mkabala na chuo cha FM Posta.
IFM.
Lakini na Mheshimiwa Sofia Mjema, mkuu wa wilaya Ilala, yeye atakuja kama mgeni wa heshima katika siku hiyo ya tarehe 27, yeye kama mzazi pia aweze kuwaelezea, kuongea na watoto wale na jamii nzima ambayo itakayokuja tarehe 28, ambayo ni siku ya ufunguzi sasa wa maonyesho hayo kwa watu wazima. Tunategemea Mheshimiwa naibu waziri wa afya atakuja pale kwa ajili ya ufunguzi
Faustin Ndugulile.
Dr. Ndugulile.
atakuja kwa ajili ya ufunguzi wa maonyesho hayo. Kwa hiyo maonyesho hayo yatakuwa ni maonyesho ya sanaa za ufundi. Watu baada ya hapo saa 1 usiku watakwenda kwenye jukwaa kwa ajili ya kuona maonyesho ya sanaa za jukwaani. Lakini ni tofauti kidogo na maonyesho mengine, ni kwamba maonyesho haya ni maonyesho tunaita ni chokonozi. Lengo la maonyesho ni kuchokonoa, kuibua, kuchokoza, kutatiza tatizo hili kwa watu watakao kuja, ili waweze kujadiliana kwa pamoja, kwa sababu tunaamini kwamba wasanii hawana jibu, hawana utatuzi wa moja kwa moja wa tatizo hili. Wao wanakuja kuainisha tatizo hili, wanatatiza tatizo hili, kuibua mjadala kwa wale ambao watakao kuja pale. Kwa hiyo hili litafanyika Dar es Salaam, lakini baada ya Dar es Salaam tutakwenda mkoa wa Tabora na Shinyanga, kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo iko juu sana iliyoathirika na tatizo, ni namba 2 ikiongozwa na Shinyanga.
Ni namba 2 akiongozwa na Shinyanga.
Kwa hiyo tumeona tuende huko kwa ndugu zetu wale, ili na wenyewe waweze kupata elimu hii kwa kupitia sanaa, kwa sababu tunaona sanaa ni kama shortcut, ni njia fupi ya kufikisha ujumbe na ni njia rafiki ya kufikisha ujumbe, kwa sababu unapompa mtu ujumbe kwa kupitia sanaa, utaishi katika maisha yake kwa muda mrefu sana, si rahisi kutoka.
Asante. Sasa tuende kwa msanii mwenyewe
Yes.
Bwana Adrian.
Yeah.
Yanaitwa ni maonyesho chokonozi. Hebu zungumza katika lugha ya kisanaa, nione huo uchokonozi wako katika sanaa yako ukoje?
Lengo kubwa kama alivyosema ndugu yangu Six hapa, maonyesho hayo kwenye mlengo wa kampeni. Na kampeni yoyote inalenga kuibua hisia. Kuna jambo liko mahala fulani, alafu unaoneshwa kwamba jambo lile pale. Umeona, kampeni huwa inaisha, lakini zile hisia ambazo zinaibuliwa zinapaswa ziendelee. Sasa kazi ya sanaa ndio hiyo, kuibua hisia za wananchi, kuibua hisia za jamii juu ya hili janga la mimba za utotoni. Na kama wewe ni shahidi kwamba hata Mheshimiwa Rais anakerwa sana na ameonyeshwa namna anavyokerwa na watoto wa Kitanzania kupachukua mimba ovyo ovyo. Sasa tunafanyaje ili kumsaidia Mheshimiwa Rais? Kwamba ni vizuri sasa kuelimisha umma, kuelimisha na watoto wenyewe kwamba ni vizuri wafikie mahala waelewe tatizo hili kwao binafsi, kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla, kwamba waepuke kupata mimba za utotoni. Watoto na wajikinge, lakini na hata wale wazee ambao wanawatia mimba nao pia nao pia ni walenga wakuu.
Watia mimba.
Na kwa hiyo kwenye maonyesho haya tumeangazia katika maeneo yote mahususi. Watoto waepuke mitego, watia mimba nao waache, lakini jamii pia tuchukue kwamba tatizo hili ni la kila mtu. Katikati hapo kulikuwa na kampeni kwamba mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Ile kampeni ilikuwa nzuri sana kwamba utaendaje mahala au unaenda club au unaenda sehemu unakuta mtu mzima yuko na kabinti, afu wewe unaona kama haikuhusu.
Tukemee jambo hili. Kwa hiyo kazi kubwa ya sanaa hapo ni kuibua hisia ili sasa jamii ipambane na hili jambo na lisiwe na mwisho, ili siku ya mwisho ile namba 3 ambayo tunayo katika Afrika angalau tushuke. Inasikitisha sana. Yeah.
Sasa nataka nione nguvu ya sanaa yako ya kuchonga, kuchora kwenye hili, kwenye hii kampeni.
Yeah. Yeah.
Tupe picha kidogo. Maana hiyo picha na yenyewe ni sanaa yenyewe.
Yes.
Japo hatuna hizo picha hapa, lakini tunaweza tukaziona kupitia maelezo yako.
Yeah, kwa hiyo wasanii wachofanya ni kutafsiri. Na ndio maana kulikuwa na hiyo semina kwa ajili ya kuwakumbusha namna ya kuportray, namna ya kufanya hizo sanaa zitafsiri ule ujumbe. Kwenye uchoraji umetumika sana. Kwa mfano Wizara ya Afya ni mteja mkubwa sana wa sanaa ya uchoraji kwenye kampeni mbalimbali, ziwe za magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo michoro itaonesha madhara ya hili tatizo. Hata uchongaji pia, kuna mtu anauliza uchongaji mnachonga nini nyinyi? Lakini kuna kinyago maarufu sana cha ujamaa. Wote mnakijua. Kilikuwa kinaelezea namna ya sera ya ujamaa na kujitegemea. Na ndio kinyago ambacho ni maarufu sana duniani sasa hivi. Na mpaka leo hii ndio kinyago ambacho huwa kinatolewa kama zawadi ya kitaifa kwa mgeni anayekuja. Kwa hiyo wachongaji nao wanachonga namna ambavyo madhara haya ya mimba za utotoni yanavyoathiri jamii na nini kifanyike. Na sanaa za jukwani pia, kwamba kuna maigizo mazuri kwa sababu kazi ya sanaa sanaa ina kazi mbili. Kwanza, sanaa lazima iwe na ujumbe, ivutie, umeona, ili yule anayepewa ujumbe apewe ujumbe kwa njia rafiki, kwa njia rahini, kwa njia ambayo atakaa nayo bila kupata kero. Hilo moja. Lakini sanaa nyingine ni sanaa za matumizi. Kwa mfano kama nguo, unatumia, umeona, unaacha, lakini vile vile inakuhifadhi katika maeneo mahususi ambayo unakusudia. Kwa hiyo tumelenga katika nyanza zote. Kutakuwa na nguo pia za kukemea mimba za utotoni. Kuna staili nyingi sana ambazo mavazi pia yanasema. Wazee wa zamani wanakumbuka kuwa na staili ya mwanameka, kwa nashona watu, kwamba ukivaa nguo hii ni kataa mimba za utotoni. Kwa hiyo zitakuwepo. Kwa hiyo tunahamasisha watu waje, waone namna ambavyo wasanii wamejipinda kutafsiri hii theme, kutafsiri hii dhana au mada ya kupambana na mimba.
Ya mimba za utotoni.
Na kazi ni nzuri sana. Ya, ni nzuri sana.
Kwa kazi zimeshafanyika, tunasubiri maonesho.
Kazi imeshafanyika, ziko tayari, tunasubiri hiyo siku tarehe 27. Vijana wetu tumewalenga vijana wetu kwanza, kwa sababu wanasema catch them young, waje pale waone. Na tumemchukua mama dada yetu Sofia Mjema, kwa sababu amekuwa ni kama role model mzuri. Amekuwa kiongozi tangu amekuwa binti, sasa hivi amefanya vizuri. Aje pale awaelezee, hususan wale mabinti ambao wanakuja pale kwamba unaweza ukafanikiwa, unaweza ukafikia lengo lako kama ukiwa unajiamini na unakwepa vile ile mitego. Wana mitego mingi sana. Kwa hiyo sanaa hizi zinawakumbusha kwamba huu pia ni mtego, uepuke wao kama mabinti. Na ndio maana katika kauli mbiu ya kampeni hii tumesema mtoto wa kike washa taa. Ukiwasha taa ina maana watu wataona kwamba kama tuko kwenye giza au uko kwenye giza, jambo limetokea, ametokea bedui, washa taa. Ukiwasha taa tu peke yake,
Atagundua anaonwa.
atagundua anaona. Siku moja Baba Taifa Mwalimu Nyerere asha kuongea kwamba ukiwa kwenye kundi la watu wengi, afu mtu akikukanyaga, ukikaa kimya ataendelea kukanyaga tu. Lakini ukipiga kelele atakwambia samahani. Kwa hiyo mtoto pia ana jukumu la kuwasha taa, la kupiga kelele. Na jamii nayo, kwa sababu mzee na tai yako hapo utataka kuwa nini? Ikiwasha taa utakimbia tu. Kwa hiyo tunaibua hisia katika
Jamaa ameniandama kwa mifano.
tunaibua hisia katika nyanza zote. Mtoto mwenyewe kwanza, umeona zile yale maeneo hatarishi aepuke nayo.
Sawa.
Kwa hiyo sanaa itadepict, itamkumbusha. Lakini pia na hawa watu Wahuni hawa ambao kazi yao ni kuharibu haribu tu watoto, nao tumewaambia kwamba bana, hapo unaegemea geti la jela na
Walipewa jina maarufu au Fataki.
fataki. Tunawakumbusha. Kwa hiyo
Naam, kwa hiyo kazi ambazo tayari zimekwisha andaliwa bado ziko kama ni surprise, tunasubiri maonesho.
Zipo, wametengeneza kazi nzuri sana. Kwa mfano ukiangalia hizo kazi za wachongaji kwanza zinachekesha sana. Yaani zinachekesha na zina ujumbe sana.
Na ndio uzuri wa sanaa sasa. Inakuchekesha kile ujumbe unao.
Kuna vingine vibinti, kibinti kimechorwa, kimetunishwa tayari kitumbo, kina kibegi chake, alafu kiko kwenye sura ya masikitiko kweli. Kiko kwenye majuto. Yaani ukiangalia kile kinyago kile unaweza ukakaa muda mrefu sana ukacheka kwanza, alafu baadaye hata huruma ikakuijia baada ya kuona kwamba kabinti kameingia kwenye majuto baada ya kulaghaiwa na hao waliokuwa wanaitwa mafataki au wadungaji, tuwaite wadunga mimba mabinti wadogo. Kwa hiyo wachoraji pia. Mimi kwa haraka haraka baada ya kuziona zile kazi za sanaa nimeona bodaboda. Bodaboda ni kama ni tatizo kidogo kwa yani wale baadhi ya madereva bodaboda, kwa sababu kazi za sanaa nyingi zimeonyesha kwamba hili na lenyewe ni
Wao ndio wanatajwa kama wadungaji au makuadi.
Yote mawili.
kwenye mjadala nafikiri. Kwa hiyo kazi za sanaa kwa kweli ni nzuri na zinavutia sana na zinaibua hisia ambazo kwa kweli watu watajadiliana, lakini cha msingi ni kwamba watu wafike, watu kwa pamoja tuje tuwashe taa ili kwa kweli tuhakikishe kwamba malengo ya watoto yana, kwa sababu sheria ya nchi inatutaka tuwalinde watoto, inataka mtoto alindwe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo si kazi ya serikali tu kumlinda mtoto. Mtoto anatakiwa alindwe na jamii, alindwe na mzazi wake, mlezi, jamii na serikali. Sasa sisi swala la kumlinda mtoto naona kama vile tumeliachia serikali, kiasi kwamba hata wazazi wenyewe nyumbani
Kwa sababu sisi wenyewe hatuaminiani huku kwenye jamii zetu.
Sasa ndio tunabidi tuwashe taa, mtoto wa kike awashe taa ili kuangazia haya kwamba
Kwa sababu alichokisema Adrian, bila shaka na umesema kwamba ule msemo wa zamani kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako,
Wa kwako ya.
hauapply sasa hivi.
lakini sasa tunajenga taifa la namna gani? Tunaelekea katika Tanzania ya viwanda, uchumi wa kati 2020. Serikali inafanya jitihada kubwa sana kutufikisha kule. Lakini sasa kama tutaanza kuwaharibu hawa watoto wadogo hapa, kupoteza njozi zao hapa, ambayo ndio nguvu kazi, ambao ndio viongozi wa baadaye wa kuendeleza haya mazuri ambayo serikali inafanya, tutatengeneza taifa gani la baadaye? Kwa hiyo ni lazima tufikirie huko kwamba serikali inajitahidi, serikali inafanya mazuri sana ya kuhakikisha kwamba Tanzania inabadilika, tunakuwa na uchumi mzuri. Lakini sasa
Angalia jamii ilivyo sasa hivi, Sixmund. Tunaishi kwenye jamii hii na hatuna namna, ndio jamii iliyopo sasa hivi. Sasa kama tunataka kuibadilisha kwa kutumia sanaa, tunahitaji nguvu pengine ya ziada. Maelekezo tunayotoa wazazi kwa watoto wetu, ukikutana na mtu usiyemjua akikuita mkimbie, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni hatua ya kujihami ya mtoto, mkimbie. Alafu sasa unamkuta mtoto katika mazingira ambayo ungetamani kumsaidia, si ndio? Na kwamba ukimpita ukimwacha huku anakoendelea kupita, pengine anatoka shule amechelewa, ni jioni na nini, na pengine una gari unataka umsaidie, lakini yeye ameshaambiwa akukimbie. Angalia, kwa hiyo imekuwa ni jamii yenye hisia za hatari, kila mmoja anamwogopa mwenzie. Tunafanyaje kwenye sanaa yetu kubadilisha hili?
Watu wenye malengo mabaya wana mbinu nyingi. Umeona? Kuna sanaa moja ya sanamu imechongwa. Dada binti anatwanga, umeona? Amekuja jamaa naye anamsaidia kutwanga. Umeona? Kwa hiyo pale yule binti kwa umri wake na kwa kazi anayoifanya na anahisi kwamba anasaidiwa. Kumbe jamaa naye ana lengo lake. Umeona?
Kwa hiyo tumesema kwamba kila jambo linalotokea kabla hujalikubali tafakari. Mwana, afu angalia kwamba nia hii ni njema au sio njema.
Lakini huyu ni mtoto mdogo, uwezo wa kupima nia njema na mbaya.
Umeona? Na ndio maana tunatumia watoto wana akili. Watoto wanajua kabisa baba leo amekasirika, leo tusimwombe hela. Wanajua kabisa. Umeona, sisi tuna tabia, tunadhani watoto labda hawajui. Lakini watoto wao wanajua kabisa huyu mzee leo tumwache. Na wanakutunga na majina wewe hujui kabisa. Una majina yako hapo nyumbani hata hujajui. Wewe ukifika lazima kila mzazi pale nyumbani ana majina yake kutokana na tabia yake. Kwamba mzee leo tumwache leo. Kwa hiyo ni swala tu ndio akasema kwa kampeni zote lengo lake ni kukumbusha watoto, sio kama wana uwezo, sio kama hawajui, wanajua, lakini unaongezea uwezo kwamba jamani, shtuka. Mwana, sio kila mtu mzima ana lengo jema, sio kila mtu anayekupa lifti ana jengo jema. Maana kwa shetani nini? Kuna ile kwamba kuna kesi nyingi hasa hata mijini, lakini nyingi vijijini. Kunatokea jambo katika level ya familia kabisa, mjomba au kaka au nani anafanya jambo baya, umeshaona, afu linakaa ndani ya familia, alisemwi, mwana anafanya siri, bwana tukilisema hili familia tutaibisha na nini, na hata hizo sheria sasa zitapenyea wapi? Kwa hiyo kuwasha taa manake linapotokea sema, mwana mtoto mwenyewe kwa mfano katika level ya familia, ikitokea familia imekaa imekubaliana kulificha, chomoka, nenda kashtaki. Kuna katoto fulani kalikuwa maarufu sana kwenye mitandao juzi juzi, kaenda kumshtaki babake anataka kuuza shamba.
Shamba
Ni mtoto mdogo sana yule, umeshaona? Lakini sio kama alikuwa hawezi, sio kama alikuwa, lakini sasa ile hofu kwamba nikisema hapa labda itakuwaje. Lakini ukimtia nguvu, ukamkumbusha kwamba unalolifanya hili inawezekana katika jamii yako likaonekana baya, lakini huko nje ni jambo la maana, atalifanya. Kwa sababu watoto wengi sio kama wanapenda, lakini wananyanyasika tu kwa sababu tu ya heshima, wananyanyasika tu kwa sababu tu ya uoga, wananyanyasika kwa sababu tu ya kuamuliwa na wakubwa zao kwamba ili tuishi katika level ya familia. Kwa ndio maana nasema washa taa ina maana kubwa sana kwamba unapoenda hata kwa mzazi wako. Mimi kwa mfano na mtoto wangu wa kike, akija mtoto wangu wa kike kunishtakia, nikisema bwana mjomba wako tumwache, lazima mtoto ajiulize kwani baba anamwacha huyu mtu.
anamwacha.
Awashe taa, nimeenda kwa baba amemtetea yule. Akifanya hivyo, au si bwana, na mimi nikachukuliwa hatua.
Sasa mtoto ataenda wapi jamani?
Ukitaka uzuri lazima uzurike.
Aya,
Lakini pia kuna mila na desturi, tamaduni za makabila fulani ambazo zenyewe zikiona kwamba binti ameshavunja ungo, basi huyu anastahili kuolewa. Na kuna kesi nyingi nimezipata huko mikoa, vijijini. Mwanafunzi anakatazwa asifaulu na wazazi wake ili mradi abaki nyumbani aolewe binti. Sasa kuwasha taa, binti kama yule anatakiwa awe na huo ufahamu kwamba pale napoambiwa kwamba nisifaulu nibaki nyumbani, ajue kabisa kwamba wazazi wanampeleka peleka katika mazingira ambayo ni hatarishi. Awashe taa, akazane na afaulu mitihani yake ili aweze kuendelea. Nafikiri hizi kesi umeshawahi kuzisikia sikia sana.
amesikia.
Na hilo ndio lengo kubwa la kumleta Mheshimiwa Sophia Mjema aje pale, kwa sababu naye ashapitia kwenye level ya ubinti. Kwa hiyo mabinti waone kwamba kumbe nikijitahidi huyu ni role model.
Huwezi kuwa mkuu wa wilaya, huwezi kuwa mkuu wa wilaya kama hukufaulu huko.
Huwezi kuwa mkuu wa wilaya.
Naam, najaribu kuangalia wanasema multiply effect ya kampeni yenu au kampeni hii, kampeni yetu naweza kusema nisijitoe katika hili. Tunafanya maonyesho ambapo baadhi ya watu watashiriki, wengi hawatashiriki.
Yeah. Yeah.
Tunaangaliaje mazingira ya kuhakikisha kwamba kutakuwa na nakala ya taarifa kusambaa zaidi?
Kwenye kampeni tunaamini kila mtu mmoja ana watu wanne nyuma. Hata hii tunavyozungumza, maswali ulioniuliza lazima kuna watu wanne nyuma yangu nitawaambia bana leo nimeuliza swali 1 2 3.
Na yule naye atakuwa na watu wanne wengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni bora ufanye jambo kuliko ukae kimya. Kwa sababu unapofanya jambo, jambo litaenea hata kama ni kwa spidi ndogo. Maana mambo mazuri mara nyingi spidi yake inakuwa ndogo, mambo mabaya spidi yake inakuwa kali. Tunaamini hata wachache ambao watapata ujumbe huu wataambia wenzao, nao watakuwa mifano. Role model huwa wanatengenezwa. Tunasema nini, warriors nini?
Mashujaa.
Mashujaa huwa wanatengenezwa. Maana sasa hivi vijana wetu wanaiga sana utamaduni wa magharibi, lakini kwa sababu kule kuna mashujaa ambao wametengenezwa, tunaweza tukatengeneza mashujaa wetu hapa tukawatumia kwamba bwana, wewe ukijitahidi ukawa na subira utakuwa kama huyu. Huyu mbona ni Mtanzania mwenzako, mbona amefikia malengo? Huwa tu na subira. Kwa hiyo ni jambo tu la kukumbushana na kutengeneza mashujaa wachache ambao wao sasa ndio watakuwa mifano. Katika mara moja kuna binti mmoja ashaye kuniuliza, sasa mimi nataka niwe mchoraji, mbona sija kuona mchoraji mkubwa wa kike? Wapo, lakini sikumwambia, ngamba sana nataka wewe ndio wa kwanza ili wenzako wakufuate wewe. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila mtu katika level ya kujifunza, katika level ya makuzi, lazima kuna kitu fulani anakiona au kuna mtu fulani anamuona, anapenda anapokuwa mtu mzima awe kama mtu fulani. Alafu pia haya madhara yake umezungumzia kwenye mafanikio ya kampeni, lakini madhara pia ni makubwa. Tunamzungumzia kumlinda huyu binti, lakini huyu binti utakuta anapata matatizo maisha yake, labda ndoto zake zinakuwa fupi, lakini hata yule pia aliyohusika naye ndoto zake zinakuwa fupi, tena siku moja tu, awe mtu mzima au awe mwanafunzi mwenzake, naye vile vile anaathirika, kwa sababu sheria haitamwacha salama. Umeshaona, jamii nayo inaathirika. Kwa hiyo utakuta chanzo ni kidogo au cha mtu mmoja au mtu nadhani labda, lakini madhara ambayo hayaandikiki ni makubwa sana.
Tunazungumza haya katika kipindi ambacho tuna kumbukumbu ya siku moja tu imepita.
Yeah.
Ni juzi huko Mwanza, watu wamesherehekea harusi ya binti wa kidato cha pili na yuko chini ya miaka 18.
Yeah.
Ameolewa na sherehe imefanyika kijijini, wananchi wote wamekusanyika, sherehe wanaimba yeye na yeye, na msikia kiongozi mmoja anasema wamefurahi.
Yeah.
Baadaye ndio viongozi wenye nia njema wakatoa taarifa, ile sherehe ikavamiwa. Wadau wahusika wa karibu wakatawanyika, wazazi wa pande zote mbili wakakamatwa. Sasa utaona tunazungumza kampeni hii katika kipindi ambacho jamii iko katika namna hiyo, kwamba ni rahisi watu wote kwa pamoja wakakubaliana kufanya jambo ambalo halikubaliki kisheria.
Sisa.
Tuna kazi kubwa sana sana kuyabadilisha haya 6 months.
Sana, na ndio maana tunahitaji jamii iwashe taa, mtoto wa kike awashe taa. Yule aliyeolewa na amekubali mpaka kukusanyika watu wote na sherehe, angekuwa amewasha taa lile tukio lisingetokea. Lakini uzuri ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wamewasha taa zao, wameliona lile na wakaenda kuwakamata. Serikali ina jicho kali sana na ina mkono mrefu sana kiasi kwamba imeweza kupambana na ile hali. Ni jambo la kupongeza sana. Sasa tumeona hii sanaa iweze sasa kutumika kwa ajili ya wengi wameandika kwenye vitabu, watu wamezungumza, tuseme speech, lakini mtu tumie njia mbadala nyingine ya kuweza kumuelimisha huyu mtu ili aweze kuwasha taa. Na tunaishukuru sana Morning Trumpet, Azam TV kwa kweli kwa kupitia kipindi hichi naamini Watanzania walio wengi sana sasa watawasha taa, kwa sababu maonyesho haya yatafanyika Dar es Salaam na wilaya tatu tatu katika mikoa hii.
Tunawasha taa pia.
Ina maana hatutafikia Tanzania yote, lakini lengo ni kuwafikia Watanzania wote, na ninyi kwa kweli mmesaidia kufanya jamii iwashe taa katika ile mikoa ambayo hatujafikia Morning Trumpet saizi. Tumeshawafikia kwa sababu tumejadiliana, tujawataarifu tu kwamba kuna maonyesho, lakini nadhani kuna mambo ambayo wameyapata kwa kupitia mazungumzo haya. Na nitoe tu wito kwa Watanzania hususan waliopo Dar es Salaam, wajitokeze kwa wingi. Na licha tu ya watu kujitokeza, lakini wasanii wa Kitanzania, kwa sababu sisi tunahamasisha wasanii pia waweze kutumia muda wao, waweze kutumia kazi zao za sanaa, vipaji vyao katika kuangazia changamoto mbalimbali za kijamii. Nadhani Tanzania bado hatujafikia katika ile level ya juu sana ya kuburudishana tu mwanzo mpaka mwisho. Nchi zilizoendelea duniani nafikiri zinahitaji burudani kwa sababu watu wamejielewa, walio wengi zaidi wanafanya kazi kweli kweli. Sasa na burudani inaingia, lakini sisi tunatakiwa tuelimishwe. Umezungumzia katibu wa CCM, alisema tutatumia wasanii wetu wa ndani. Nafikiri kuna kitu fulani alikizungumzia kwamba kuna uzalendo kati ya wale wasanii ambao wanao watakao watumia. Wataimba nyimbo za uzalendo, wataimba nyimbo za kuhamasisha jamii kama ilivyokuwa zamani na kadhalika. Sasa turudi katika misingi hiyo kwa upande wa wasanii wote Tanzania, si hawa tu ambao tayari wameshajitokeza na kusapoti kampeni hii, lakini wasanii waliopo Tanga, wasanii waliopo
Wakijitokeza waje kushuhudia au waje
yani huko huko walipo, huko huko walipo katika kazi zao za sanaa wanazozibuni kila wakati, basi wahakikisha kwamba wanaangazia matatizo ya kijamii, kwa sababu ukiangazia kazi yako ya sanaa ikiangazia matatizo ya kijamii hususan mimba za utotoni, utakuwa umegusa jamii, umegusa watu wengi sana.
Ya kijamii.
Kwa hiyo nini kinachotokea pale ni kwamba kazi yako inakuwa katika umiliki wa jamii. Kazi yako ya sanaa ikiangazia maisha yako wewe, unajizungumzia wewe, umeachwa na fulani, sijui unasikitika umefanya hivi, sijui nilikula hivi, sijui niko hapa kwenye majumba ya kifahari na nini, ile inakuwa ni ya kwako, unataka kuonyesha maisha yako wewe. Kwa hiyo jamii itakaa itaburudika tu, aha, Sixmund kumbe aisee, la amevaa kinguo kile, hey. Huku unatangaza utamaduni wa watu wengine pia. Lakini ukizungumzia changamoto za kijamii, ina maana kwamba unaimilikisha kazi yako kwa jamii ile, itaishi miaka mingi sana kwao, na hata kuinunua watainunua sana. Wasanii wengi wanakosa masoko ndani ya nchi kwa sababu zile kazi si za wasanii, si miliki ya Watanzania. Hawamilikishi Watanzania, yeah? Ni kazi zao wenyewe, wanajizungumzia wao wenyewe. Kwa hiyo hata kama mtu ananunua anataka tu kuburudika kidogo basi.
Lakini watakwambia wamepata mafanikio kupitia hizo hizo.
Wachache wachache, wasanii wako wengi sana Tanzania, na hao waliofanikiwa wamekuwa ni kama asilimia kubwa wamekuwa, mimi nawaita ni daraja la utamaduni wa nje. Katika zao za sanaa wanaonyesha vichupi, vingine wanaonyesha sijui vinguo vyao vimekaa vipi na nini, na ndio sasa unakuta vijana minyoo, sijui wamenyoaje. Sasa unakuta vijana wetu na wenyewe wanaiga, wanafikiri kwamba yale ndio maisha halisi ambayo Watanzania wanataka tuishi.
Baada ya mazungumzo haya watakuja wasanii ambao wanakusikia.
Na hata shukuru na itabidi wabadilike.
Ni kwa nini unataka kusema jambo?
Anachozungumzia Bwana Six ni kweli kwamba sanaa kwa muda mrefu, na nikirejea swali lako la mwanzo kwenye nguvu ya sanaa, imekuwa inatumika sana kwenye kubadilisha fikra za watu. Kampeni mbalimbali, wasanii zamani walikuwa wanafanya hiyo. Hata masuala ya ukombozi wa Afrika, sanaa imetumika sana Afrika Kusini, na unaona kabisa kwamba mafikra zote zinahamia mahala fulani.
Afrika Kusini mashuhuda wa nguvu ya sanaa.
Ukombozi wa Mwafrika, ukombozi wa Afrika na nini na vitu kama hivyo. Hata kwenye masuala ya vyakula bora, akina Mwinamila, akina nani walikuwa wanaimba sana kipindi kile. Umeona mpango wa pili wa maendeleo, wakuleni chakula bora, mpaka leo bado tunakumbuka. Kwa hiyo sio vibaya, kwa sababu sanaa inataka itoe burudani, kwa sababu kupunguza pia sononi, kupunguza pia stress ni jambo kubwa sana ambalo sanaa inafanya. Lakini kupitia hiyo hiyo kwenye kukuburudisha na kukutoa stress, ipenyeze pia na ujumbe fulani ambao mwisho wa siku utaenda kusaidia jamii, kwa sababu sanaa ina njia rahini, ina njia nyepesi ya mtu kushika, hata kama unamsema mtu.
Utasaidia jamii.
Zamani wazee hata kwenda kusema mtu anamtungia wimbo.
Umeona? Wenyewe unaweza ukauimba ule wimbo. Umeona? Zile tune na nini zinakufurahisha kiapo hapo una madongo yako unayapata, lakini mwisho wa siku inakubadilisha. Kwa hiyo nakubaliana na sisi kwamba lazima na sisi wasanii tufike mahala sasa katika tungo zetu, katika ubunifu tunaofanya, pamoja na kutoa burudani, lakini vile vile tupenyeze jumbe ambazo zitaenda kubadilisha jamii katika malengo mbalimbali. Tusiache tu hotuba. Unajua hotuba inavyotoka inatoka kavu sana, na watu wengine hawana hata hobi ya kusikiza hotuba, hasa new generation. Lakini kunapokuwa na ujumbe kupitia kwenye sanaa, umezungumzia masuala ya kampeni kwenye chama kwa mfano, kwamba unaachaje wasanii, kwa sababu anajua akishatokea msanii pale akaimba, umeona watu watadance, watavutika na watapata ujumbe.
Watu watavutika. Nikushukuru Adrian. Labda tumalizie kwa Sixmund kutukumbusha, tumeanzia pale ambapo tumeizungumzia program yenyewe na hasa kampeni hii na maonesho. Labda kwa ufupi tukumbushe baadhi ya mambo ya msingi ambayo mtazamaji wetu unataka tumwache nayo kuhusiana na maonyesho yenyewe na kampeni yenyewe kwa ufupi.
Ni kwamba kampeni hii tutafanya maonyesho katika mkoa wa Dar es Salaam tarehe 27 kama nilivyosema, wanafunzi mbalimbali watakuja zaidi ya 600 pale Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni saa 3 mpaka saa 7 mchana. Na tarehe 28 kutakuwa kuna maonyesho hayo kwa ajili ya watu wazima, yatafanyika kuanzia tarehe 20 saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Na maonyesho haya yatakwenda katika mikoa ya Tabora na Shinyanga kuanzia mwezi wa 10 na wa 10 na 11. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba jamii kwa ujumla tunaitaarifu tu, kwa sababu hatutafika katika mikoa mingine, waweze tu na wenyewe kuingia katika mapambano haya, hususan kama nilivyosema, wasanii wachukue nafasi hii kwa namna moja au nyingine, wawe katika sehemu ya mapambano haya ya mimba za utotoni, watunge tungo zao, wachore michoro yao, wachonge vya kuchonga, lakini tuhakikisha kabisa kwamba wote kwa pamoja tunaifikia jamii. Lakini ni vyombo vya habari, wanahabari na wenyewe waunge mkono jitihada hizi. Mimi niwashukuru sana Azam TV, Morning Trumpet, kwa kweli mmeunga mkono jitihada hizi, na naamini kabisa tutaendelea kuwa pamoja katika mapambano haya ya mimba za utotoni.
Nikushukuru sana Sixmund Bagashe kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Begasha.
Asante sana Adrian Nyandamale, msanii, mtaalamu, rais wa shirikisho la sanaa za ufundi.
Yeah. Yes.
Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet. Asante sana pia mtazamaji, bila shaka tutajiandaa sasa kushiriki maonyesho haya muhimu kabisa yatakayojenga fikra mpya tunapozungumzia kampeni dhidi ya mimba za utotoni. Nakushukuru sana. Sofia Kilumanga anakuja hapa na Live Entertainment kumalizia Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya.